Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, msikilizaji na mtazamaji wa vipindi hivi mbalimbali unavyovipata katika chaneli hii ya Yerusalemu TV, nikiwa napatikana ndani ya taifa hili la Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, tukiitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukiyanyoosha mapito yake. Basi moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji, ni na ujumbe ambao umebeba kichwa cha utimilifu wa unabii ambao umeweza kutimia. Niweze kuelezea kwamba ni mwendelezo wa upanga wa ajali ambazo nimeweza kuelezea kwa mwezi wa kama wa 9. Tutaona huku mbele uthibitisho huo ili upate kujua kwamba yale Bwana ambayo anakuwa anayaelekeza, basi wahusika na watu ambao wanapata jumbe hizo pale ambapo hawawezi kuchukua nafasi katika huo muda ambao Mungu hata amewapa, basi huwa kuna ambayo yanatokea kwao kama tulivyoyaona katika nchi ya DRC Congo. Lakini yote kwa yote ni moja ya kuwako kwa maombolezo na vilio na ole. Ndio maana mara nyingi sana nimekuwa nikitoa vipindi mbalimbali kwenye chaneli hii ya Yerusalemu TV, nikiwa pia nimevalia vazi la gunia kuonyesha juu ya hali halisi ambayo itaikumba dunia kukabiliana na vifo mbalimbali vitakavyokuwa vikijiri katika maeneo mbalimbali kulingana na ghadhabu na hasira kali ya Bwana ambayo anakuwa ameiachilia katika nchi hizo. Lakini kabla tujafika huko, msikilizaji na mtazamaji, basi naomba tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Ninasema asante kwa nafasi hii tena ambayo umenipatia na umempa pia msikilizaji na mtazamaji ili aweze kuona na kupata uthibitisho wa kile ambacho ulinena nami kupitia kinywa chako, kupitia kinywa hichi, yale ulionena nami kupitia neno lako na ukayapitisha katika kinywa hichi ili msikilizaji na mtazamaji apate kuyasikia. Ninaomba Roho Mtakatifu uliye mshauri na ambaye unanena kwa niaba ya kinywa hichi, ninakuomba ukapate kutumia akili yangu na ufahamu wangu na mawazo yangu na kadhalika kinywa changu, na ukampe neema msikilizaji juu ya kile ambacho Bwana anataka akipate kwa siku ya leo, kuona jinsi ambavyo yale tuliyoyanena Bwana ameweza kuyatimiza maneno yake kama alivyokuwa amesema. Basi baada ya hapo, msikilizaji na mtazamaji, tutaingia sasa katika kipindi kifupi tu cha kuelezea utimilifu wa unabii wa ajali iliyotokea Kongo watimia kwa upanga ambao ulikuwa umepewa maelekezo katika uso wa nchi yao. Kwa hiyo ni utimilifu wa unabii Kongo watimia kwa upanga kuelekezwa katika uso wa nchi yao. Hivyo moja kwa moja tutaona kwa uthibitisho wa kimaandiko kwa unabii niliotoa tarehe ilikuwa tarehe 23 Septemba mwaka 2024, nikiwa naona zimepita kama siku 10 mpaka tukio hilo litokee jana tarehe 3 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2024. Kuwa na mwendelezo wa ajali. Ili jambo nilitoa Septemba 23, tarehe 23 Septemba 2024, kuwa na mwendelezo. Nilielezea somo lilikuwa linaelezea maono ambayo ni moja ya unabii niliona ya mwendelezo wa kuwako kwa ajali. Tena nikaelezea ajali mbalimbali na itakuwa katika maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo nikisema nirudi kule naweza nikachukua muda mwingi sana, lakini ukienda kwenye YouTube tarehe 23 Septemba, ambayo sio muda mrefu sana, basi utaona nilielezea kutokea kwa ajali za magari, kutokea kwa ajali ya ndege, na nikaelezea pia kutokea kwa ajali za boti ama namna nyingine meli katika maji. Nilielezea kitu kama hicho na nikasema ni Bwana amesema upanga huo uongezwe, kuongezwa mara ya kwanza, hata mara mbili, hata mara tatu. Tulieleza hivyo kwamba ni matukio ambayo yana mwendelezo wa upanga wake upate kuongezwa. Kwa hiyo tunaona katika maongezo ya upanga huo katika mwaka hii ambayo haijamalizika na mwaka jana pia kadhalika, Kongo huko huko imekuwa vikitokea hali hii, imekuwa ikitokea hali hii na kujirudia na kujirudia, na tukiona kwa sasa kuna uwezekano mkubwa upanga huu kuongezwa, wamekufa watu wengi sana. Kwa hiyo takwimu najua bado za rasmi hazijatoka, lakini ninachokiona ni kwamba upanga huu umeongezwa. Kwa hiyo tunaona watu wako katika majonzi, watu wako katika simanzi, na hata tunapokuwa tukipaza sauti kuwaambia watu, wengi huwa wanapinga, wengi wanabeza, lakini haya yote Mungu anakuwa anatueleza kabisa kwamba na uonapo upanga unakuja, na wewe usipige tarumbeta na kuonya watu waache njia zao mbaya na kumtafuta Mungu. Basi upanga wote utakapokuja ukawaondoa watu wao, na yule aliyewekwa kwa ajili ya kuona upanga unakuja kupiga kelele, basi damu za hao watu zitakuwa juu ya kichwa chake. Lakini niliweza kupata nafasi hiyo, nikaweza kutoa ujumbe huo ili wewe muhusika au msikilizaji, mtazamaji, au yule aliyefikwa na haya kwa namna moja ama nyingine, ama nchi ambazo zimeona hali halisi ya DRC Congo, tusione kama kana kwamba wao ni waovu kuliko mataifa mengine, bali kila jambo huwa linakuja kwa kujifunza, kwa kuona kwamba zipo nchi mbalimbali bado hazijatengeneza na Mungu. Kwa vingine vinatokea katika nchi ya jirani ili mtu wa jirani ajifunze. Sasa baada ya kusema haya machache, msikilizaji, tumeona ajali mbalimbali hata katika taifa hili la Tanzania. Nimetoa ujumbe huu wa mwendelezo wa kuongezwa kwa upanga. Tumeona ajali nyingine iliyotokea hapo Mbeya. Watu walikuwa wamepanda katika gari wanapeleka bidhaa zao au wanapeleka mizigo yao kwenye minada sokoni. Wamepoteza watu zaidi ya 11 ama 12 bila kukosea. Na tumeona tena ajali nyingine, watu wakitoka Dar es Salaam kwenda bila kukosea Arusha, watu 4 wamepoteza maisha yao, gari ikiwa inasafiri usiku kwenye saa 8. Lakini yote mpaka sasa bado wanadamu hawashtuki wala hawataki kufikiri kwamba katika mambo haya nini kinaendelea katika nchi. Lakini leo ninataka tu tuone pia utimilifu zaidi wa maafa makubwa ambayo yameikabili nchi ya Kongo. Lakini hapa Tanzania pia ipo boti ambayo iliweza kuzama Mwanza, na ilikuwa pia imebeba watu takribani kama 38 bila kukosea. Kwa watu kama 30 waliweza kuzama, lakini wakapata neema wakaokolewa. Lakini yote haya Mungu anazungumza kwamba kuna wakati unaweza ukasema nimepata neema, nimeokolewa, lakini hauwezi kujua ya kesho. Kwa ni vitu ambavyo na wengi watasema huwa vinatokea, lakini amjiulizi kwa nini imekuwa mfululizo na katika mataifa mbalimbali. Imekuwa nikiongea sana. Na sasa na tuone ajali hii ya boti. Wengine watasema boti, wengine watasema meli, vyovyote vile. Tuone ajali ya boti iliyotokea Kongo.
Jinsi Bwana aliposema nami, kwa jinsi ambapo Bwana aliposema nami kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme wa Mungu kwa neno lake katika Hezekia 21 mstari wa 15 inasema, nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote. Na ndicho nilichokieleza kwamba Bwana ameweka ncha ya upanga katika malango yake yote. Na niliweza kutoa ufafanuzi kwamba unapoingia katika nchi nyingine tunakuwa tunasema hii ni lango la nchi ya Kenya, au hii ni lango la nchi ya Tanzania, au hii ni lango la nchi ya Rwanda ama Burundi, pale tu unapoingia. Na kadhalika. Nikatoa mfano kwamba hata bahari au hata mtu anapoenda bandari utasema hili ni lango la kuingilia baharini, ama hili ni lango la kuingia katika bandari. Kwa tunaona Bwana anatueleza kwamba ameweka ncha ya upanga huo juu ya malango yake yote, na nimejaribu kueleza kwamba juu ya malango yake yote kwamba dunia ina mataifa mengi. Kwa kila taifa unaloenda tu pale unapoingia ukaambiwa karibu mpaka wa Kenya au karibu nchi fulani, basi tambua ndio umeingia kwa huo upanga umeachiliwa katika ncha. Hatujui kesho na kesho kutwa ni nchi gani, lakini tayari nilishaeleza kwamba upanga huu umeelekezwa katika ncha za malango yao yote katika mataifa, na naweza kueleza ni katika Afrika na nikaeleza hata nje ya Afrika. Na anasema nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote. Hebu tuone ncha ya upanga huu. Na nikajaribu kuelezea kwamba upanga huu kazi yake ni kuchinja. Tuangalie huo upanga ambavyo umeweza kuchinja watu hapo DRC Congo, wa kupelekea kuzama kwa hiyo boti. Na akasema ni ili mioyo yao iyeyuke. Ni nani ambaye moyo wake hujayeyuka? Ni nani aliyeshuhudia boti ile ikiwa imebeba abiria wengi na mizigo? Maana wengine watasema ni mizigo, lakini nilitoka kueleza kwamba hata katika hayo yote yatakayotokea, wengine watakwazwa, waseme ani tumekwazika sana ni kwa sababu ya mwendeshaji, tumekwazika sana kwa sababu ya upakiaji mwingi. Lakini tambua ya kwamba Mungu ashindwi kukuzuia hata pale ambapo umepakia sana, umefanyaje. Kwa tuangalie kwamba hata waliokuwa wamezama hapa Dar es Salaam, boti hiyo unaweza ukasema kwamba haikukaguliwa na haifai kwa ajili ya kupanda watu, lakini kwa nini ilitokea? Kwa tutazungumza hayo, hatuangalia Bwana anayoyanena, au watu wako katika kuficha ule ukweli, ama mnahitaji litokee jambo kubwa sana alafu mfikie mseme sasa hichi ni chanda cha Bwana au ni upanga wa Bwana. Kwa sema nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote, ili mioyo yao iyeyuke, yaongezeke makwazo yao. Aha, umefanywa kuwa kama umeme, umenolewa ili uchinje. Hichi ndicho nilichokielezea tarehe 23 Septemba 2024 kwa habari ya maono niliyoyaona ya mwendelezo wa upanga wa ajali, na nikaelezea za gari, za ndege, za majini. Kwa hiyo wakati tunapoyazungumza haya, mtu anaona ni kama mtu anaamua tu kujisemesha, lakini hatujisemeshi tu tukaamka vitandani mwetu tukathubutu kutumia neno la Mungu kama wengi wanavyodai kwamba yamkini ameamua tu kusema yaliyo katika fikra yake na mawazo yake. Ni nani ambaye Hamuogopi huyu Mungu katika kuyasema yaliyo ndani ya neno na kuagizwa na Bwana. Wapo ambao waogopi, lakini kuna wengine Mungu ametupa kuwa na hofu ya kuogopa. Kwa nataka nikueleze kwamba yameongezwa, kwamba hapa itatokea sasa katika mioyo ya watu walioyeyuka katika hii ajali. Anasema yaongezeke makwazo yao. Na nilielezea kabisa kwamba wengine watakwazika sana kwa habari ya kuona aliyetukwaza mpaka haya yote yamefanyika. Utafikia hatua mpaka mseme na hata rais ametukwaza sana, angekuwa ametengeneza njia tofauti na kupita katika hilo ziwa tusingefika hapa. Kumbe wakati mnapokuwa mnawaza hayo, hamuwazi kwamba hata angekuwa imetengenezwa njia kama upanga wa ncha, upanga huu ulikuwa umeelezwa katika ncha ya malango ya nchi ya DRC Congo ama mataifa mengine, hakuna namna ambavyo unaweza ukaukwepa upanga wa Bwana. Na tumeeleza kwamba umefanywa kama umeme na umewekwa ili upate kuchinja. Na tuangalie takwimu hizo ambazo bado hazijakamilishwa, bado watu wanaokolewa. Tuangalie wangapi wamepoteza maisha na ni watu wangapi wanalia. Kwa tunapokuwa tunawaelezea kwamba hatuoni kwamba watu watakuwa katika raha, watu watakuwa katika huzuni, na huku ikiwapasa hata kuvalia mavazi ya magunia kulia na kuomboleza juu ya wapendwa wao wanaowapoteza, mnatuona kama tumechanganyikiwa, tumerukwa na akili. Lakini nachotaka nikwambie, hatutendi ambayo hatujaagizwa na Bwana. Na kwa taarifa sasa tulizozipata au kwa taarifa zilizopo katika vyombo vya habari vinaelezea walikuwa wanakimbia nini, vita vilivyokuwa huko wapi. Ukiangalia wanasema kwamba walikuwa wanakimbia vita vilivyokuwa, manake wao walikuwa wanatokea mji wa Manova, walikuwa wanatokea mji wa Manova. Samahani kama nitakuwa nimekosea hiyo spelling za mji wao huo. Walikuwa wanatokea katika mji huo, jimbo la jirani na Kivu Kusini, ndio walikuwa wanakuwa wanatokea, ambako najua kulikuwa na vita, na ndipo walipoona ngoja tukimbie nini hivi vita. Lakini mimi nachojua siku zote Mungu huwa hakimbiwi, na tutaona hapa Biblia inavyotuthibitishia. Na ndipo sasa walipokuwa sasa wanakimbia vita, na ndipo Bwana akanithibitishia sasa katika maandiko yafuatayo kuwa walikuwa wanatimiza maandiko. Yaani kule kufanya kuchukua hatua ya kukimbia, walikuwa wanatimiza andiko hili katika kitabu cha Isaya 21 mstari ule wa 15. Isaya 21 mstari wa 15 anasema, kwa maana wanakimbia mbele ya upanga. Lakini walikuwa wanakimbia upanga gani? Nilielezea kwa upana kidogo kwa ujumbe huu wa kwanza, maono ya mwendelezo. Nikasema upanga unaweza ukaja kwa namna nyingi: vita, matetemeko, vimbunga, njaa na kila namna. Na nikaelezea kwamba upanga huu ni Bwana ameuagiza utoke katika ala yake. Na nikasema, je, upanga huo wawezaje kutulia ikiwa Bwana ameupa agizo na kuelekeza katika ncha za malango yote ya mataifa duniani? Na hapa sasa, hapa naelezea kwenye hii Isaya 21 mstari wa 15 kwamba kwa maana wanakimbia mbele ya upanga, upanga uliofutwa, kwamba ni upanga ambao umeachiliwa na upinde uliopindwa, na mbele ya ukali wa vita. Kwa hiyo walikuwa wanakimbia vita vilivyokuwa vinafanyika, nafikiri huko Kivu Kusini, ambao walikuwa ni karibu labda na ujirani wa kupelekea nao katika maisha yao kuwa hatarini. Kwa walipokuwa wanakimbia, kumbe walikuwa wanatimiza maandiko. Lakini katika kukimbia huo upanga, tutaona tena uthibitisho wa kimaandiko jinsi walikuwa wanatimiza unabii wa Isaya katika kitabu cha Isaya 31 mstari wa 8. Isaya 31 mstari wa 8 unasema, ndipo huyo Mwashuru ataanguka kwa upanga ambao si wa mtu. Kwa hiyo hapo wakati wanapoamua kukimbia huo upanga wa vita, wataanguka na upanga ambao usio upanga wa mtu. Kwa utafikia tu sasa sio ule upanga tena wa vita umehusika kuwaangamiza. Tena anaelezea wataanguka. Hapa anasema wataanguka kwa upanga ambao si wa mtu, na upanga usio upanga wa mtu utamla, na upanga usio upanga wa mtu utamla. Kwa hiyo sio tena vita vya wale M23 wameachilia upanga ama risasi ama mabomu ukafikia ukawala. Hapa wamepatwa na upanga ambao sio upanga wa mtu. Tunaona imetokea sasa katika chombo walichokuwa wamekipanda ambacho ni boti. Anasema naye ataukimbia upanga, naye ataukimbia upanga na vijana wake. Kwa hapo watu walikuwa wanajaribu kila mmoja akimbie huo upanga. Kwa tunaona watu walikuwa wanajaribu kuukimbia upanga. Hichi ndicho kinachotokea, na itafikia hatua katika maafa haya makubwa yaliyotokea, ifikie hatua hata washushe na bendera nusu mlingoti. Kwa hiyo kama hata rais wao ni mzalendo wa nchi yao, hata yeye atakuwa na raha gani? Itampasa naye avue mavazi ya kifalme, aketi ndani ya magunia, ama akae katika huzuni, hata kama hamtaki kuyavaa mavazi haya. Lakini maombolezo mlionayo hayakupi hata raha yoyote, ukawa katika kuwa katika suti, tai, kwa hali ambavyo wanaume wanalia, wanawake wanalia juu ya kupoteza baadhi ya ndugu zao. Kwa hiyo nataka nikueleze tu, upanga huu ukatokea sasa umewala usio wa mtu au usio wa wale M23. Ndio kilichotokea katika hilo ziwa la hapo DRC Congo. Kwa nahitimisha somo hili kwa kuona wapo waliosalia katika hiyo ajali ya boti hapo Congo, wapo waliosalia. Na hata ukiangalia pia Tanzania hii, waliokuwa wanatoka Mbeya au kwenda kwenye huo mnada, pia wapo waliosalia. Na katika ile gari iliyotoka Arusha na Dar es Salaam kwenda Arusha, wapo waliosalia, kwa kuwa Mungu alikusudia watimize neno lake. Kwa kuwa Mungu alikusudia pia hao waliobaki watimize neno lake kuwa watasalia watu wachache. Na hata kama wengine wakawa wamepoteza maisha, lakini wengine wakadai kwamba waliopoteza maisha ni wachache, lakini tayari watu wamepoteza maisha. Lakini nini ambacho nataka ukione leo ama ujifunze leo, msikilizaji ama mtazamaji? Ajali yoyote ama upanga wote ambao Mungu anakuwa ameuruhusu huwa ni mara chache sana kutokea watu wote wamepoteza maisha. Huwa lazima wabaki ambao watasimulia, watashuhudia yale ambayo yaliwapata, na itawapasa watu wao wamrudishie Mungu utukufu na kusema, Mungu, kama si wewe uliyesimama pamoja nasi katika yale na Israeli na Mungu wa Israeli, na aseme sasa. Ukisoma vizuri Biblia hii utaona Mungu anasema lazima atatukuzwa. Kwa kuna baadhi ambao waliobaki leo wanamtukuza Mungu, si kwamba walikuwa wema sana, lakini ilitokea ikawapasa wamtukuze, na lazima atukuzwe. Hata pale ambapo wanadamu hawakubali kwamba Mungu atatukuzwa, waliobaki nenda uwaulize kama hawamwambii Mungu, ninakushukuru, ninakutukuza, na wameachwa ili watusimulie ama wakusimulie msikilizaji yale ambayo yalikuwa yamewapata, lakini yote Mungu alikuwa ameyaruhusu. Sasa pale ambapo tunajaribu kuelezea haya, msikilizaji, kuna jambo ambalo natafuta hapa ni kuonyeshe kwamba itawapasa tu watu wajikute wanaenda wanamtukuza Mungu juu ya ule upanga ambao unakuwa umefutwa. Na hata wakati tunapoelezea haya, tutaona watu wanaosema, je, wametimiza neno la Mungu kwa habari ya kwamba watasalia kuwa wachache? Tupe uthibitisho huo kwamba alitaka wabaki ili Mungu atukuzwe na waweze kusimulia yale ambayo na sisi tunayasikia. Kwa uthibitisho wa kitabu hichi kitakatifu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 6 mstari wa 8 anasemaje? Lakini nitasaza mabaki. Atawasaza nini? Mabaki. Maana mtakuwa na baadhi ya watu watakaokimbia upanga kati ya mataifa, mtakapokuwa mmetawanyika katika nchi za watu. Na mstari ule wa 10 na ngapi anasema, na hao wa kwenu watakaokoka, mstari wa 9, watanikumbuka kati ya mataifa. Kwa hao wamebaki ili wamkumbuke Mungu na wajue kwamba Mungu anafanyaje? Mungu anaishi. Kwa mfano pia mtu kwamba anaweza akadai kwamba Mungu huwa anakuwa na kawaida ya kuachia mabaki. Tutaona mfano mzuri wa Ayubu, na ndipo nitakapohitimisha somo hili. Ayubu alipokuwa amefikwa na majaribu kadha wa kadha, ambayo pia ni Mungu alikuwa amefanya mahojiano na shetani. Japo mtu anaweza akadai kwamba somo liko nje kidogo ya mada, lakini nachotaka ni kuonyeshe kwamba katika vita huwa hawaangamii wote, watabaki wachache watakaoweza kusimulia na kuweza kumkumbuka Mungu na kuweza kuwahubiria wengine na hata wengine kuamua sasa kumpa Yesu maisha yao, na wakawa ushuhuda wa kuamua kuanzia wakati huo kumpa Yesu maisha yao. Sasa tuone kitabu hichi cha Ayubu. Ayubu huyu alikuwa ni mtu anayeishi katika nchi ya Usi, mkamilifu, mnyenyekevu, anayeepukana na uovu. Lakini kuna wakati Ibilisi Shetani alifanya mahojiano akamwambia Mungu kwamba si kwamba anakucha bure, kwa sababu umembariki kwa vingi, ana mali, umemzingira kwa wigo wa moto pande zote, Akamwambia, we gusa tu hivyo utaona atakavyokukufuru. Sasa Mungu aliruhusu upanga. Aliporuhusu upanga ule hakufanya yeye kama yeye, lakini alikuwa amemruhusu Ibilisi shetani ambaye yeye ndio muuaji atumie upanga kuangamiza wanyama wake, na hata tutaona mpaka pia upepo ulitumika pia kama sehemu ya upanga kuangamiza mpaka watoto wake. Lakini wapo waliokuwa wamesalia ili kumletea Ayubu habari. Ndio maana nakuambia hata katika mji huu au nchi hii ya Kongo wapo waliosalia, wapo mahospitalini ili kueleza aliyowapata. Sasa tuone, nitaelezea kwa ufupi, maana ni maelekezo marefu kidogo, lakini nitaelezea kwa ufupi kukupa uthibitisho kwa wale waliobaki kuja kumletea habari Ayubu. Ayubu 1 ule mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 14 bila kukosea. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima, samani. Hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Wamewaua kwa makali ya upanga. Ndio hichi ambacho naelezea kwamba ajali hiyo iliyotokea katika nchi ya DRC Congo kwa kupitia boti iliyokuwa imewabeba ni moja ya upanga. Sasa mstari wa 16 tena unasema, huyo alipokuwa kali akinena, huyo mjumbe wa kwanza alipokuwa akinena na Ayubu, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni. Unaona nini tena? Moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa tunaona moto pia ulitumika kama sehemu ya kuangamiza. Mstari wa 17 anasema, huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine. Ayubu 1:17. Na huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Nilichokuwa nataka nikuambie ni kwa habari ya mabaki waliobaki. Kwa hiyo hiyo boti iliyoanguka kwa magari, ajali ya magari yaliyotokea Mbeya, wale waliokuwa wanasafiri kwenda Mnadani, wengine waliokuwa wanatoka Dar es Salaam kwenda Arusha, wapo waliobaki kutoa habari. Mstari wa 18 nikiwa na malizi. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, wanao na binti zako, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Kwa hiyo kuna ndugu yao mkubwa alikuwa kidogo ametengeneza divai kwenda kunywa. Mara tazama upepo wenye nguvu. Ukiwaambia watu hata upepo ni sehemu ya upanga wa Mungu, huwa wanashangaa. Lakini ona hapa anasema mstari wa 19, mara tazama upepo, Ayubu 1:19, mara tazama upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo haya ndo ambao pia alikuwa yamewapata.
watoto wa Ayubu, mifugo yake na kila kitu. Lakini hapa nilichokuwa nataka ukipate ni wale waliosalia kuleta habari, wachache. Na kingine pia, ili upate kujua kwamba pia upanga wa upepo, maana yapo maeneo mbalimbali pia ncha za upanga wa upepo zimeelekezwa. Kwa kuna wengine wataondoka kwa upanga wa upepo, kuna wengine wataondoka kwa upanga wa njaa, kuna wengine wataondoka kwa upanga wa magonjwa ya mnasema monkeypox, wengine wataondoka kwa kila namna ya upanga ambao Bwana asema hakika nitaachilia mishale yangu, nitawapiga mpaka ishe. Lakini ndipo Ayubu akainuka akairarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Kwa Ayubu katika kupata taarifa hizi alivua mavazi yake, yamkini hata kama alikuwa ni ya kifalme, akaona hili msiba mzito umenipata. Sijajua rais wa DRC Congo na wewe utavua mavazi yako. Sijajua upanga unaendelea Tanzania, rais wa nchi ya Tanzania au mataifa yote Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, mnapopatwa na adha hiyo mtaamua kulia pamoja na hao kwa kuvua mavazi yenu na kukaa katika majivu, mavazi ya magunia na kulia, ili Mungu aondoe upanga katika ncha za mataifa yenu. Kwa hiyo katika mtini jifunzeni. Kwa katika mfano huu wa huyu Ayubu, basi jifunzeni, yamkini Mungu atagairi yale aliyoazimia kuendelea kuyatenda kwa wananchi wenu na hata ninyi wenyewe wafalme, mkiendelea kwamba kuona kwamba ni wananchi tu watafikwa na hayo, unakuja wakati na ninyi wafalme mtaangamia vile vile kama mtachukua hatua ya kugeuka na kuyaambia mataifa yenu tuingie katika maombi hata ya mfungo, kwa kuomba na kuliombea taifa na kumwambia Mungu tusamee katika yale ambayo tumeyatenda katika taifa letu. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Kama nilivyowahi kusema sana kwenye mtandao wa kijamii kwamba ni wakati wa maombolezo na vilio na ole kwa habari ya Mungu alipofungua kile kitabu kilichokuwa kimefungwa na ndani yake yalikuwa ni maombolezo.